Kuanza yale tuliyokuandalia, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa siku zote atatetea haki ya uhuru wa kujieleza, lakini utaratibu huo lazima uwe wa haki, huku maandamano yakiendelea katika vyuo vikuu kote nchini Marekani kuhusu mzozo wa Gaza. Rais Joe Biden alikuwa akizungumza baada ya polisi kubomoa kambi inayounga mkono wa Palestina katika chuo kikuu cha California cha Los Angeles. Takriban watu 200 ikiwa ni pamoja na wanafunzi na wafanyakazi wamekamatwa kutokana na maandamano hayo. David Nkya na maelezo zaidi.
Rais Biden amesema kwamba utawala wa sheria ni lazima uheshimiwe. Hakuzungumzia moja kwa moja vita vya Gaza katika matamshi yake. Alipoulizwa iwapo maandamano hayo yalimfanya aangalie upya sera ya Marekani, alisema hawakufanya hivyo. Maandamano ya kupinga vita hivyo yameenea katika vyuo vikuu 50 nchini humo. Ingawa mengi yamekuwa ya amani, mvutano umekuwa mkubwa katika vyuo vikuu kadhaa katika siku za hivi karibuni. Biden amelaani jinsi maandamano hayo yalivyokuwa yakifanywa na kusema yamevunja sheria.
Violent protest is not protected.
Maandamano ya vurugu hayalindwi na kwanza ni kinyume cha sheria pindi vurugu zinapotokea.
Protest is. It's against the law when violence occurs. Destroying property is not protest.
Kuharibu mali sio maandamano ya amani, ni kinyume cha sheria.
It's against the law. Vandalism, trespassing, breaking windows, shutting down campuses, forcing the cancellation of classes and graduation.
Uharibifu, uvamizi, kuvunja madirisha, kufunga vyuo, kulazimisha kufutiliwa mbali kwa masomo na mahafali.
None of this is a peaceful protest.
Hakuna hata moja kati ya haya tunayoweza kuyaita ni maandamano ya amani.
Threatening people, intimidating people, instilling fear in people is not peaceful protest.
Kutishia watu, kuwatia hofu watu si maandamano ya amani, ni kinyume cha sheria.
It's against the law. Violent protest is not protected. Not peaceful protest. It's against the law.
Polisi wanaoshikilia zaidi ya watu 2,000 nchini humo katika muda wa wiki mbili zilizopita kwenye maeneo ya mikutano ya vyuo vikuu na kambi za maandamano. Biden pia amelaani vikali aina yoyote ya matamshi ya chuki na kusema hayakubaliki.
But let's be clear about this as well.
Hebu tuwe wazi kuhusu hili.
There should be no place on any campus, no place in America for anti-Semitism, threats of violence against Jewish students.
Kusiwe na nafasi katika chuo chochote. Hakuna mahali hapa Marekani tunaporuhusu kuwepo kwa chuki dhidi ya Wayahudi au vitisho na vurugu dhidi ya wanafunzi wa Kiyahudi.
There is no place for hate speech or violence of any kind, whether it's anti-Semitism, homophobia, or discrimination against Arab Americans or Palestinian Americans.
Hakuna mahali pa matamshi ya chuki au vurugu za aina yoyote, iwe ni chuki dhidi ya Wayahudi, chuki dhidi ya Waislamu au ubaguzi dhidi ya Wamarekani, Waarabu ama Wamarekani wenye asili ya Palestina.
It's simply wrong. There's no place for racism in America. Let's be clear about this as well. There should be no place on any campus, no place in America for anti-Semitism, threats of violence against Jewish students.
Ni makosa tu. Hakuna mahali pa ubaguzi wa rangi huko ama hapa Marekani.
It's simply wrong. There's no place for racism in America.
Polisi katika mji wa Los Angeles wameondoa kambi ya waandamanaji wanaounga mkono wa Palestina katika chuo kikuu cha California baada ya mzozo wa usiku wa manane. Mamia ya maafisa waliovalia nguo za kujihami ili kutuliza ghasia wametawanyika katika chuo kikuu hicho. Polisi pia wamefyatua mabomu ya kutoa machozi ili kuweza kuwatawanya waandamanaji. Wakati hayo yakiendelea, Uturuki imesitisha biashara ya aina yoyote na Israel kutokana na mashambulizi yake huko Gaza, ikiita kwamba ni mfano wa janga la kibinadamu linalozidi kuongezeka katika ukanda huo. Wizara ya biashara ya Uturuki imesema kwamba hatua hiyo itaendelea kuwepo mpaka pale Israel itakaporuhusu mitiririko ya misaada ya kutosha kuingia Gaza. Biashara kati ya nchi hizo mbili ina thamani ya karibu dola bilioni 7 kwa mwaka. Waziri wa mambo ya nje wa Israel amemshutumu rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kwa hatua hii na kuiita ni ya kidikteta. Israel Katz amesema kwenye mtandao wa X kwamba Erdogan anapuuza maslahi ya watu wa Uturuki na wafanyabiashara sambamba na kupuuza makubaliano ya kimataifa ya biashara. Mwaka 1949 Uturuki ilikuwa nchi ya kwanza yenye Waislamu wengi kuitambua Israel kama nchi, lakini uhusiano umezidi kuwa mbaya katika miongo ya hivi karibuni. Mwaka 2010 Uturuki ilivunja uhusiano wa kidiplomasia na Israel baada ya wanaharakati 10 wa Uturuki wanaounga mkono Palestina kuuawa katika makabiliano na makomando wa Israel waliopanda meli inayomilikiwa na Uturuki kujaribu kuvunja kizuizi cha baharini cha Israel kwenye ukanda wa Gaza.